Na roho zetu zote. Karibuni. Oh, fungua mlango moyoni. Yesu aingie, fungua mlango moyoni. Upate neno,
Alimwaga damu kutuokoa na dhambi zetu.
He shed blood to save us.
Alipigwa kwa kupigwa kwake tuwe wazima.
He was striped, by his stripes we be whole.
Na ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
These signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi huwaza tangu 76 mpaka leo,
That's why I think from 76 to date,
76 January, 20th January
76, 20th January,
mpaka leo kwa jina la Yesu.
to date in the name of Jesus, okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka wa 76 Januari tarehe 20 ndio nilipopokea Yesu Kristo.
The year 1976, January 20th, is the day I received Jesus Christ in the religion.
Kwa dini, lakini nilikuwa nganga tayari kuamini kwa jina la Yesu.
But I was firm believing in the name of Jesus.
Nimechoka na mizizi, nimechoka na vidonge, nikasema kama nikufa kwa jina la Yesu.
I'm tired of herbs. I'm tired with tablets. And I said, if it means dying, in the name of Jesus,
Ndio nilipowakuta tena wanania mbili mbili tena.
so that I be double-minded again, how?
Wakati na maswali nitapata wapi mtu mwenye imani ya kuamini Mungu?
At the time I was questioning, where will I get a man with faith to believe in God?
Nikasikia Mariakani kuna mtu anaitwa Elisha Chitai, anafundisha habari za Mungu aliye hai.
I heard that in Mariakani there's someone. He's called Elisha Chitai. He teaches the news of God who is living.
Dhambi ndio inazuia mwanadamu asipate mema.
It is sin that deprives man of goodness, okay?
Oho, kamwambia mhubiri wangu tumuite aje hapa atuhubirie.
Then I told my preacher, let's call him to come and preach to us.
Akasema yeye ni Mjaluo, anataka makanisa yake yawe mengi tu.
And he said he's Luo. He wants his churches to be many.
Nikanyamaza mimi, nikanyamaza.
And I was quiet.
Ni Mjaluo, ni kabila gani?
He's Luo, which tribe he is.
Lakini kama mtu huyu ana maneno ya kuokoa, kama ana maneno ya kuokoa, si ni wa kusikizwa mtu huyu?
But if that person has saving words, if he has saving words, then that person ought to be listened to.
Akamwambia brother yangu yule anaitwa Yutasan Munga Chai Munga,
Then I told my brother, he was called Chai Munga.
miaka hiyo ya baba missionary, yuko ndugu brother yangu mkubwa hapo kwa mji
Those years of the father missionary. He's there. My eldest brother in the home,
wa baba mkubwa, uko Kilifi kule, amejenga huko, lakini amekuwa mwongofu wa hivi hivi sasa.
from my uncle. He's in Kilifi. He has built there. But he's not a serious Christian as now.
Tumuombeeni.
Let's pray for him.
Ameritaya kazi ya walimu.
He retired from teaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni brother yangu yuko huko, ndiye alinishuhudia mimi.
He's my brother who testified to me.
Akaniambia Mariakani, kuna mtu sijamuona, naota mtu ndiye yule anahubiri.
And he said in Mariakani, there is someone. I had not seen him, but I could visualize there's someone preaching.
Na nilipokuja ni yeye kweli.
And when I came, he was the one.
Kumbe waweza kupenda mtu hata hujamuona, na umwamini hata hujamuona, na ulale umuone ndiye yule, na kweli ukija ukimwona ni yeye kweli uliyemuona,
So you can love someone even if you've not seen him, and you've not even seen him, and you sleep and see him. And when you come to see him, he's the real person.
maana unampenda.
Because you love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuone ndiye yule kweli anatembea ndiye yule.
You see him there walking,
Tena uje uone kweli copyright ni yeye nilimuona kweli kwa ndoto nikiota.
and you come and see that he's the exact person.
Wanasema vijana wataona maono, sijui na wazee wataota ndoto.
See, the young men will see visions and the elders will dream.
Ninyi wa historia.
The history people.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bas.
That is it.
Mpaka leo.
To date.
Usiseme nitawezaje.
Do not say, how will I be able?
Atuwezeshaye ni Mungu wetu.
He who empowers is the Lord Jesus.
Alituitia baraka na amani na uzima tele.
He called us for blessings and peace and abundant life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo mpaka leo amenilinda na ananilinda.
From that day to date, he has kept me and he continues to keep me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepitia kwa mabonde mengi na milima na changamoto nyingi, lakini kwa kumwamini Mungu
I've gone through ups and downs and many challenges, but by believing in the God of, he did not call me to perdition.
hakunitia kupotea, ananilinda mpaka kesho na kunitia nguvu mpaka kesho.
He's keeping me to the future and giving me strength to the future.
Kinywa changu kumkiri yeye kuwa Bwana ni kipawa cha Mungu hicho.
From the time I confessed him to be the Lord, it's a gift of God to confess that Jesus is Lord.
Kupewa kukiri Yesu ni Bwana kwa miaka hiyo yote mpaka leo ni kipawa cha Mungu.
And all those years, it's a gift of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.